Kabla ya Roho wa Mungu kuja ndani yako. Akishaingia ndani yako, mwili sio mali yako tena, ni mali ya kwake. Sasa ni jambo la ajabu sana mimi kama mtu au kama mtumishi kumnyoshea mtu mwingine kidole kwa namna ya kumhukumu kwa sababu ya yale anayoyafanya kwenye mwili wake, hasa ikiwa ni kwa nia ya kumkosoa, hasa ikiwa ni kwa nia ya kumchafua, hasa ikiwa ni kwa nia ya kumfanya ajione si kitu mbele za watu. Na ndio maana hata hii issue ya wadada kuja na nguo fupi kuwapa kanga kanisani ni discipline, ni nidhamu ya hali ya juu sana, wala sio shida, ni hekima ya hali ya juu sana. Lakini kuna mtu mwingine ukimfanyia hivyo harudi. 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 Sasa Roho wa Mungu hata kuja ashike mic kama hivi azungumze, ila Roho wa Mungu ana watu wake. Hawa watu wake wakisimama watasema, watakemea hizo tabia, na wakizikemea hawataji jina kwamba fulani uvaaji wako sio mzuri, fulani kusuka rasta sio kuzuri, fulani hivi na hivi sio kuzuri. Wanachokifanya wanakufundisha alichokisema Roho kuhusiana na hizo tabia unazozifanya. Kwa hiyo atasema neno la Mungu linasema kwa habari ya usukaji wa rasta kwa wanaume, kwa habari ya kutoboa pua kwa wanaume, kwa habari ya kusuka kwa wanaume, neno la Mungu linasema hivi. Anasoma neno. Kwa hiyo wewe unayesikia useme hivi, mtumishi amenihukumu, utasemaje? Neno la Mungu limesema. Si ndio? Neno la Mungu limesema. Sema na mtumishi kama hatuelewi. Sasa hili somo linatuhusu nini sisi? Relax. Relax. Wajibu wa kanisa kwenye dunia ya kisasa. Mtumishi amekuja amefanya mkutano wake, watu wamejazana maelfu kwa maelfu wamefanya. Watumishi wameandika vitu vingi, wamemwataki, wameponda sana. Haiwezekani mtumishi wa Mungu ukawa hivyo, haiwezekani ukawa unavaa hivyo, haiwezekani ukasuka rasta, haiwezekani. Watu wa Mungu tunatofautiana tamaduni. Swala la kusuka rasta hajaanza yeye. Kuna mtu Mungu alitoa amri kabisa kwamba asinyolewe. Mnamjua eh? Anaitwa nani? Samsoni. Maana yake ni kwamba nywele zinakuwa zinajisokota zenyewe, zinakuwa ni nini? Ni rasta. Kwa baba wa marasta duniani ni mnadhiri wa nani? Wa Mungu. Kwa kama baba wa marasta duniani kabla hawa wa Jamaica, watu wa Rastafarian na nini, kuanza mambo ya kusuka rasta, tunajua mtu akisuka rasta tunasema kwa wanaume tunasema ni mvuta bangi, you see? Lakini ukweli ni kwamba baba wa marasta duniani ni nani? Samson. Nani alitoa amri kwamba asinyolewe? Ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapomwataki mtu yoyote aliyesuka rasta, eti kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, maana yake unakosoa kile ambacho Mungu alikifanya kwa nani? Kwa Samsoni, kwamba hakikuwa sahihi. Lakini Mungu ndiye alisema Samsoni asinyolewe, wembe usipite kichwani kwake. Na wembe ulipopita, ile nguvu ya Mungu ilikuwa juu ya Samsoni ikaondoka. Wewe unajuaje kwamba asili ya nguvu yake ni hizo rasta zake? Wewe unajuaje? Kwa sababu ni mtu mzima na ana Mungu sasa, na hahubiri dini, hahubiri chochote kiovu. Akisimama anamhubiri Yesu mwanzo mpaka mwisho. Hajaambia watu sukeni kama mimi, jamani hii ndio staili nzuri ya ujana. No, amesimama, amefungua Bible, amefundisha neno. Watu wamebarikiwa na nini? Na neno. Wewe kijana ukivutiwa ukaamua kusuka rasta, ndio sasa ni shauri yako wewe, lakini yeye hajakwambia fanya. Nitakwambia kitu. Biblia nzima haituambii tumkosoe mtu kwenye eneo lolote linalohusiana na mavazi, linalohusiana na namna ya kutreat mwili wake. Sehemu pekee ambayo tumeambiwa tukosoe mtu, mtumishi, ni anaposimama na kufundisha fundisho ambalo si la kimungu, tumeruhusiwa kusimama na kumkosoa. Haya mafundisho mengine, mwanamke anampasa asivae mavazi ya wanaume, ni mafundisho ambayo wanaoyafundisha hawajui. Mimi nikikwambia ukweli kabisa, walisema hilo andiko kwamba mwanamke haimpasi kuvaa mavazi ya mwanaume, haikumaanisha mavazi kama haya sketi na gauni. No, soma Biblia yako vizuri, nitakueleza. Kilichokuwa kinamaanishwa pale ni kwamba zamani watu wakienda vitani, wanawake hawaendi, wanaoenda ni nani? Ni wanaume peke yao. Lakini kwa sababu ni wakati wa vita, watu walikuwa kuna mavazi fulani ya kijeshi wanayavaa. Kwa hiyo amri ikatoka kutoka kwa Mungu kupitia Musa kwamba wanawake wasivae mavazi ya kijeshi ya wanaume kwa sababu hawaendi jeshini vitani.
Sio kama unaelewa. Kwa sababu tuko kwenye kizazi ambacho watu hawasomi maandiko vizuri, kuchimba wanasema tu juu namna hii. Biblia imesema mwanamke haimpasi kuvaa mavazi ya mwanaume. Soma Biblia yako vizuri. Ukisoma Biblia kabisa chimbuko, Kiebrania kabisa, haisemi mavazi. Hata sasa tukisoma pamoja hapa kama muda ungetosha tukichambua, itakwambia garments. Manake ni military dresses, military mavazi, yani mavazi ya kivita. Kwa hiyo yale makombat na nini ndio mwanamke ameambiwa asivae kwa sababu haendi wapi? Vitani. Tafsiri ya Kiswahili ilivyokuja ikaona isiweke combat, isiweke mavazi ya kijeshi, ikaweka tu mwanamke hapaswi kuvaa mavazi yampasayo mwanamume. Lakini nikuulize swali, kwani suruali ya kike sinajulikana hii ya kike? Sinajulikana? Kwa hiyo tayari ni ya kike. Kwa hiyo mwanamke akivaa suruali akija kanisani, tutamhukumu kweli kweli, hufai, umevaa suruali, sio nani nani nani. Lakini inaitwa suruali ya kike. Kinachombadilisha huyu mtu sio sauti yangu, ni mwenye mamlaka na huo mwili. Anabadilishaje? Kupitia neno lake, kwamba muwe na tabia njema ambazo watu wakiwatazama waseme kweli yuko Mungu ndani yenu. Kwa hiyo wewe mwenyewe neno likiingia utajiuliza, hivi nilivyovaa hiki kimini naenda kanisani, watu wakinitazama watasema mimi nimeokoka kweli? Roho wa Mungu mwenyewe ndani yako atakushuhudia kwamba dada, ni kweli una kafiga kazuri, lakini unakoelekea na kavazi haviendani. Kwa hiyo unasemeshwa wapi? Ndani yako wewe mwenyewe, baada ya Roho wa Mungu kuingia ndani. Akija vile vile tukatoa sauti, umevaa nguo fupi, haufai, haufai. Kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani na si aliyemsemesha. Anasemaje? Ni wabaguzi. Hawajui maisha yangu. Mtu hajanunulia nguo, anaanza kunipangia za kuvaa. Kama sina je? Utamwona kanisani? Na hivyo ndivyo ambavyo tumepoteza watu wengi kanisani. Kumbuka kwa Yesu tunaenda kama tulivyo, lakini hatubaki kama tulivyo. Unaenda na tabia zako zote ulizonazo kwa Yesu, zote ulizonazo. Na kauzinzi naenda nako, na kapombe naenda nako. Lakini ninavyozidi kukaa na Yesu, haviwezi kubaki hivyo vitu, automatic vinaondoka vyenyewe. Amen. Amen. Hallelujah. Mimi nilivyokuwa nimeokoka mwanzoni, nilikuwa najua ukiokoka tu, yani siku hiyo hiyo kila kitu kinabadilika, siku hiyo ghafla, yani kila kitu kinabadilika. Kiu ya wanawake inaisha siku hiyo hiyo, kiu ya pombe na yani kiu ya kusema uongo, kila kitu kinabadilika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nikaona mbona napambana sana kushinda hivi vitu alafu havishindiki. Nikagundua kumbe hapana, kuokoka ni jambo la kwanza, ila kula mafundisho ya kukulea wokovu ni jambo lingine. Wokovu, yani ukimpokea Yesu Kristo, habadilishi mwili, anabadilisha mindset au nafsi. Nafsi ikibadilika ndio inabadilisha mwili. Sasa mabadiliko kwenye nafsi sio ya ghafla, sio siku moja, ni ya muda mrefu, ni mchakato. Kwa hiyo ukimhukumu mtu siku ya kwanza anavyookoka, maana yake ni sema umemfukuza, kwa sababu kabla hajaingiwa na ile nuru huku ndani, ukianza kumhukumu atasema hapa hapa nifai, ataondoka. Hata mimi nimeenda sehemu, nimevaa suruali yangu sio imenibana, ukaanza kunisema pale, watu wengine wanavaa suruali ya kubana, ona sasa. Kama sina moyo mkubwa nitarudi? Siwezi kurudi.